Nimesoma stori moja katikati ya wiki. Huyu mtoto alimzingua babake vibaya mno, alimzingua, alimchafua mzee wake, alimletea shida sana.
Mm. Mm.
Mzee hadi ameumwa yani.
Mhm.
Dogo akatoka nyumbani akaamsha.
Mm.
Kabla sitarudi tena hapa, msinichukulie wala msinione kama mimi mwana nikifa chini nikafe.
Mm.
So ile ujeuri umemwingia moyoni, ameingiwa na kiburi, amemzingua mzee, amekosa adabu mpaka mwisho.
Mm.
Lakini alipokuwa yuko kwa nchi za kigeni, historia yake ni kama ya mwanampotevu. Akiwa huko anapofanya kazi, roho ikamuuma.
Mm.
Kwa nini nilifanya vile? Siku zimeisha, miaka imeenda mingi.
Mm.
Akamwandikia baba yake barua, akamwambia, baba, nilikukosea sana kiasi kwamba sijui hata niombeje msamaha, lakini jua kwamba roho yangu imeumia na ninakuomba msamaha.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ninajua sistahili kusamehewa kwa jinsi nilichokifanya, ila kama kuna kanafasi kidogo moyoni mwako kakunisamehe, naomba nirudi nyumbani.
Mm. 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 Naomba. Mm.
Lakini siku ya tarehe fulani nitapanda treni kurudi nyumbani.
Mm. Mm.
Treni inapita nyuma ya nyumba yao.
Mm.
Nyuma ya nyumba yao kuna mti mkubwa.
Mm.
Akamwambia, kama umenisamehe, funga kitambaa cheupe kwenye huo mti, mimi nitakuwa kwenye treni.
Mm.
Nikifika hapo mitaa ya nyumbani, nikiangalia, nikiona kitambaa cheupe kwenye mti, nitashuka stesheni ya mbele.
Mm.
Yaani kutoka nyumbani kwako kwa mbele kidogo kuna stesheni.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini nisipoona kitambaa cheupe kwenye mti, nitapitiliza, nitaendelea na safari zangu na sitakulaumu kwa chochote.
Tajua hujanisamehe. Mm.
Akangoja siku ikafika, akachukua begi lake akaenda nyumbani. Wakapita mji wa kwanza, mji wa pili. Anapokaribia kufika nyumbani kwao, yeye alikaa upande wa pili wa siti za treni za upande wa kulia,
Mm. Mm. Mm.
dirisha liko mkono wa kushoto ambalo litaona nyumbani kwao.
Mm.
Akamwambia abiria mwenzake aliyeko upande huu, hapo tunapokaribia kuna mti mkubwa, kuna nyumba afu kuna mti mkubwa.
Mm. Mm.
Naomba tafadhali uangalie kwenye huo mti kama utaona kumefungwa kitambaa cheupe kwenye huo mti.
Mm.
Akamwambia poa. Walipokaribia pale, yule bwana akamwambia, oya, huwezi amini,
Mm.
hakuna kitambaa cheupe kwenye mti.
Mm.
Mti mzima umefungwa vitambaa vyeupe kuanzia tawi la kwanza juu mpaka chini, yani matawi yote yamefungwa vitambaa vyeupe, yani mti mzima umepambwa na vitambaa vyeupe.
Wow. Wow. Mm.
Dogo ya kumjibu kitu, machozi yanamtoka, akafuta machozi, akachukua begi lake, akawahi mlangoni, akashuka.
Mm. Mm. Akashuka. Mm.
Kwa nini nimeleta hichi kisa asubuhi ya leo?
Mm.
Inawezekana kweli umezingua kwa namna fulani, inawezekana umetanga mbali sana, unaona kama dhambi zako ni nyingi kiasi kwamba mimi hata kusali naanzaje?
Mm. Mm.
Shetani ndo anakunongoneza hivyo ili uone kama wewe dhambi zako ni nyingi huwezi hata kusali, lakini huwezi amini, ukitia tu ile nia kwamba unataka kurudi kwa Mungu, unataka kutubu, milango iko wazi kama yule dogo.
Mm. Yeah. Nia. Mm. Mm. Kabisa.
Yaani wewe unataka Mungu akusamee kidogo, yeye amekusamee zaidi ya unavyoweza kuexplain.
Mm.
Kama yule baba dogo alitaka kitambaa kimoja, yeye amefunga vitambaa mti mzima.
Kabisa. Mm. Zima. Mm.
Haijalishi umeenda mbali kiasi gani. Cha kwanza, geuka, rudi miguuni kwa Baba, maana anakungoja.
Mm.
Na unapozidi kuchelewa huwezi jua mwisho utakukuta wapi.
Kabisa. Ah.
Hiyo ndo message yangu asubuhi.